Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair, Mungu amjazi khairi kijana wetu Jamal. Mungu ampe fahma nabiyina na sote insha Allah, wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Amezungumzia kirefu, lakini kwa wakati uliobakia nizungumzie what is successful, ni kitu gani, ni mtu aina gani atakuwa amesucceed. Wewe ukiambiwa huyu amefaulu, basi ishara zake ni nini? Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya Qur'ani, ameieleza vizuri sana Jamali. Mungu akubariki Jamali, insha Allah. Asema Mwenyezi Mungu, faman zuhziha anin nari wa udkhila jannata faqad faz. Kufaulu kote kuko hapo. Wewe ufanye amali zile ambazo zitakuepusha na adhabu ya moto, basi hapo wewe umefaulu. Wamal hayati dunya illa mataul ghururi. Kwa hivyo wewe wataka kufaulu, focus yako ni Mwenyezi Mungu. Wewe hapa duniani itakaa sawa mambo yako wewe. Wewe utakapokuwa, ametaja neno ucha Mungu, ukishika nalo hilo wewe, hapo aya zote zinazofuata baada ya hapo, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hapo wakundukiwa dunia yako yakunduka, na hapo hapo ndio akhira yako yatengenea. Kuna hutuba kila Ijumaa, katika hutuba za mtu siku ya ikdatun, siku ya kuozwa, huwa asomewa ile aya maarufu kabisa, lakini ina very deep meaning yake ile, ukiwa utaikaa utaifahamu. Huwa bwana harusi asomewa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Jambo la kwanza, wewe kutendekee mambo yako wewe yawe yatatengenea, mwanzo mche Mwenyezi Mungu. Hiyo wewe ndiko kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhira. Waqulu qawlan sadida, na wewe uwe na positive affirmations. Wewe jiambia maneno mazuri, I will be successful, mimi nitanyokewa na mambo yangu, mimi I'm not a zombie, mimi si mtu ambaye mnazaliwa sifahamu kitu. Utakapo una positive affirmation, ikija negativity yoyote katika mind yako wewe unaireplace na positive affirmation. Hivyo sivyo, mimi lazima nifaulu. Hapa ndipo sisi vijana twafeli, kwa sababu sauti ile itakayokuja ikakwambia wewe huwezi, wewe umpata D, wewe wenda na maji sasa, wewe umpata E. Tulimleta hapa Dr. Yakubu asema E zimejaa kwenye ile ripoti yake, akatuonesha mpaka ripoti za today he's a surgeon. Ashakuja kwenye klasi zetu hapa. Positive affirmation. Akajiambia mimi sivyo nilivyo, lazima nigeuke. Leo ni daktari, ni za surgeon. Hapa ndipo vijana kuweni na makini sana. Sauti itakayokuja ikakwambia wewe, ametaja kufaulu, hiyo sauti negativity hiyo lazima uikonka. Usikubali wewe ukaikubali hiyo sauti kwa kuwa wewe hufai tena, wewe umpata result fulani, wewe hiyo sauti ilipita kwenye maindi zetu sisi. Nikajiona mimi I am a failure, mimi sifai nusu senti. Nilipoigeuza attitude yangu, nikaigeuza, mambo yote yaligeuka. Whether you think you can or think you can't, either way you are right.
Sasa hivi ukisema mimi sasa mimi shageuka, mimi naweza hili, kila kitu chako subconscious mind yako itatukua. Ya kuambia nini Qurani? Yuslih lakum a'malakum, mambo yako yote mimi nitayatengeza. Kwa hivyo success, ametaja topic nzito sana leo vijana. We end up sisi kwenda kukaa ukalamongokaa. Sababu ya nini? Wajiona huna maana tena wewe, huna ndia tena katika maisha yako. What is next? Wapaa mongokaa, hakuna future kwako. We ushajiona mimi basi mimi naenda na maji sasa. Ikiwa you don't know where you are going, any road can take you there. Barabara yoyote we itakutukua tu, kwa sababu kitu ambacho wewe kitakufanya uwe live ndani ni tamaa. Hope yako wewe, attitude yako kwa mimi, I am going to make it, whatever the results, mimi nitageuka. Hapo yuslih lakum a'mala qawlan sadida, mwanzo wajiambia positive wordings zako, affirmations, uangalie kama wewe hutageuka. Hii ndio hatari kubwa. Mwenyezi Mungu ndani amemtaja mwenye kukata tamaa, amemwita kafiri kwenye Qur'ani. Mwenye kukata tamaa amemwita mtu muovu. Huwezi kukata tamaa kwa Mwenyezi Mungu, kata tamaa kwa binadamu mwenzako, lakini hazina za Mwenyezi Mungu wewe utakacho, whatever wa atakum min kulli ma saaltumuhu, kila unalolitaka mimi nitakupa wewe. Kwa nini wakata tamaa wewe? Umpata D, results zako ziko chini. When you fall, pick up something. Ukiwa unaanguka we angalia waokota nini sasa pale. Si wewe unaanguka ndio wenda na maji kabisa. Kwa hivyo mimi nafasi ni ndogo, lakini amezungumza topic muhimu sana Jamali leo, na kama utachukua success ni kitu gani, basi itukueni maneno aliyozungumza Jamali leo. Kwa hivyo ametaja kitu ucha Mungu. You want to succeed in life, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, nitakupa wayarzuku min haithu la yahtasibu. Lakini mwanzo ucha Mungu, wewe uko vipi na swala zako? Wewe na wazee wako uko vipi na wazazi wako? Akwambia kata nyele tu, wewe hutaki. Wewe umemilikiwa na grupu za nje, ile ndio ambayo imetamalaki akili yako. Nyele peke yake huwezi kumtii mzazi wako. Kwa hivyo wakati ni mdogo, lakini ucha Mungu is everything. Wewe utakapokuwa swala zako, watii wazazi wako. Tumetoka katika miezi mitukufu ile saumu mpaka za funga, wewe wafunga, uangalie mambo yako yatabadilika kiwango gani. Kwa hivyo time ni ndogo, najua nazungumza na nani mimi. Wengi ambao walikuwa katika hizi klasi ni mmoja ni yeye hapa, na sisi tuwataraji nyinyi. I know 100% you will make it. Hakuna zombi hapa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika umbo bora kabisa. You have all the talents, nyinyi talent zote mko nazo. Mungu Mwenyezi Mungu, ikiwa si hino ni hino, ikiwa si hino ni hino, lakini wewe utafanya mambo utarudi asfala safilina. Leo marihabu yamejaa kwa sababu watoto walivundika moyo, wakapawa vitu, wakangia mahali, kurudi tena pale wakashindwa. Wanapawa matembe, wanapawa madawa, inakuwa vijana tunawakosa. Kwa hivyo nyinyi mwambao mwaja hapa, I am very confident kwa kuwa that passage, ile ndia ile haiko kwenye fikira zenu sisi. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu, Mwenyezi Mungu azidi kukibariki hichi, tuwe tunanufaika. Leo amekaa Jamali hapa, Kesho wiki ijayo tumweke Jamali mwingine, na yoyote hapa katika hapa mtu aseme mkusanyane watoto watatu wanne, sema leo klasi ni yetu sisi. 5 minutes, 10 minutes waweza kuja ukazungumza hapa. Hii platform iko wazi kabisa. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia haki na kufuata. We have very good examples here. Jazakumullah khairi. Wazee wangu nyote ambayo nyinyi mwanisikia, mwawapa motisha mkubwa sana hawa vijana wetu. Presence yenu uwe hapo tu nkaa, hawa watoto wanakuwa na impression nyingine kwa kuwa sisi si peke yetu. Na ingekuwa laiti, ingekuwa maratibu wote wajaa hapa msikitini, hau mtaa wetu sijui ingekuwa hali gani. Kwa hivyo mimi nashukuru nyote ambayo nyinyi mko na sisi hapa. Hino kila mtu ana contribution yake katika community. Wewe kukaa hapo peke yako, that is your contribution. Omi ana yake, hawa wengine hawana zao, na nyinyi vijana ndio ambao sisi twaja kwa ajili yenu hapa. Akaja watu wawili hapa, hakuna spika atakuja hapa leo, wote nina cheni ya maspika. Ikijayo aja Dr. nani, Captain Zakaria yuaja hapa. Tukimaliza hiyo yuaja nani mwingine, Swale Slim, Commissioner of Police alikuwa hapa last year, ataka kuja tena hapa. Why? Kwa nini? He's attracted kwa nyinyi vijana. Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumza zaidi, nishazungumza maneno, nishazungumza Jamali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata inshallah.
Ilikuwa tuwakumbushe kuhusu ile clean up kesho, wajitokeze wazee, vijana.
Okay. Jamali anikumbusha kesho saa 4 Old Port, chief atakuwa na meeting yake community ya Old Town kuhakikisha security ya mtaa wetu na vile vile cleanliness ya mtaa wetu, tutatukua measures gani, kila mmoja atachangia hapo kesho. Kwa hivyo nawaomba vijana kesho tufike kwa wingi hapo saa 4, kutoka saa 3 ya mitingi itakuwako. Tunataka kuleta mabadiliko. Tumeanza hapa msikitini leo, kila mtaa waomba wawe na klasi kama hizi. Kwa hivyo kilio hulia mwenye mwanzo na mtu mbali akalia. Tumeanza hapa, tunataka tuje tuambiwe Old Town kwa kama Switzerland, watafuta taka huioni, watafuta mtoto alamongoka haonekani Old Town tena. Tushaanza, we have already started here. Kwa hivyo kesho tuweko hapa Forodhani, tuangalie measures gani zitachukuliwa. Wazee wa watoto tuweni hapo kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Anikumbusha nani, Arif anikumbusha klasi yetu ya Jumamosi. Wale watoto ambao wanajua hapa tuna klasi ambazo Jumamosi to every alternative Saturday, twawaomba kesho tutakuwa hapo. Ndooni pia muangalie mutanufaika kiwango gani. Jazakallah khair. Kwa hivyo Jumamosi baada ya maghrib kesho tutakuwa tuko hapo. Jazakumullah khair.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا اللهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين. أصلحنا اللهم وقلوبنا، أصلحنا اللهم وأولادنا، أصلحنا اللهم وذرياتنا، أصلحنا اللهم وبلداننا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.